Andaa daftari lako, andaa kalamu yako, karatasi, Biblia yako, uende kwa kile ambacho Roho Mtakatifu anakiachilia kwa ajili ya maisha yako jioni hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Naamini umejiandaa vyema, natumaini ya kwamba unakwenda kupokea kile ambacho Mungu amekusudia kwa ajili yako. Amen. Yes, tutamkaribisha mhubiri wa jioni ya leo. Tunaye mtoto wa mali hapa ambaye atasimama kwa ajili ya kunena, naye si mwingine anaitwa Pastor Esther. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Amen.
Amen. Makofi hayo hayamtoshi. Vigelegele. Una amani, una furaha, una amani na furaha, ndio maana umeingia mahali hapa patakatifu. Amen. Mahali hapa ni pazuri kama nini. Ukiingia una huzuni, unatoka una furaha. Ukiingia ukiwa mgonjwa, unatoka una uzima. Haleluya. Unayo huzuni, tegemea furaha. Huna amani, moyo umejikunja, tegemea amani ya Kristo inatoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Nawapenda. Kabla ya yote, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa ajili ya baba yetu mbeba maono, mtumishi wa Mungu, baba yetu wa imani wa madhabahu ya Jerusalem Apostolic City. Nasema asante baba kwa kibali. Mungu akubariki. Amenipa kibali nisimame badala yake. Amen. Kama anavyosimama amesema basi na mwanangu leo simama. Niko hapa kwa kibali maalum. Haleluya. Na mbingu imesema simama. Na mbingu imenipa ujumbe. Haleluya. Basi Mungu wetu ni mwema, namshukuru hata Mungu wa mbinguni kwa kuweka hilo ndani ya baba yetu. Naye akasema tusimame sisi watoto wake, na mimi leo ninasimama. Nina ujumbe unasema wapige upofu wanaokufuatilia. Wapo wanaotufuatilia. Kwa nini unapiga hatua ya kwanza vizuri na ya pili unarudi nyuma hatua tano? Kwa sababu wapo wanaofuatilia maisha. Kwa nini unaona upenyo wa maisha, mwisho unaona giza nene? Unaona mambo hayaendi, unaona mambo yanaanza kwenda, biashara inaanza kwenda, kazi nimeanza kupata, mambo yanaenda kukaa vizuri, lakini baadaye unaona giza tololo. Wapo wanaofuatilia, wanamulika tochi, wana tochi zao wanazomulika za gizani, lakini wewe huwezi kuziona zile tochi. Zile tochi utaziona ukiwa na macho. Haleluya! Ndio maana Mungu amempa baba yetu macho, na ninaamini ya kwamba Mungu ataenda kufungua watu wengine macho, macho ya ndani, macho ya mioyo yetu, macho ya roho zetu, ili tuone ni nani wanaotufuatilia. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hili somo alilonipa. Tutasoma kitabu cha Isaya. Tutaanza na Isaya 53, sura ya 53 mstari tutaanzia ule wa 4. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, nasema asante kwa jioni ambayo umeitakasa kwa damu yako. Asante kwa watakatifu wako ambao Bwana wamekuja nyumbani mwako. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu umeweka neno ndani ya moyo wako kwa ajili ya watakatifu wako. Na Roho Mtakatifu, ninajiweka chini ya uweza wako na nguvu zako. Wewe ukainuliwe juu, bali mimi nikashuke. Unitumie kama upendavyo, katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Kitabu cha Isaya. Tunamwona mtumishi wa Mungu Isaya anatabiri. Isaya anatabiri habari za Yesu. Wakati Isaya anatabiri maneno haya, Yesu alikuwa hajazaliwa, ni kama miaka 500 baadaye. Lakini Isaya anasema kwamba, tuanzie mstari wa 4. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Haleluya. Sasa Isaya anatabiri habari za huyu mtakatifu wa Mungu atakayekuja baadaye. Anasema kwamba amechukua masikitiko yetu, lakini lazima tujue alikuwa anaongelea habari za nani. Ni kweli anaongelea Yesu, habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu, lakini amechukua masikitiko ya nani? Masikitiko ya nani yaliyochukuliwa na huyu Yesu anayetabiriwa? Kwanza hajatokea. Alafu ni nani huyo anayebebewa hayo masikitiko? Ni nani huyo anayechukuliwa huzuni zake? Ni wewe na mimi. Haleluya. Shangilia kwa Bwana. Fikiria ni upendo wa namna gani Mungu aliyotupenda, akamtoa mwanawe wa pekee kwa ajili yetu, akamtoa na akawa na ajenda maalumu. Akasema kwamba mwanangu, utakapoenda duniani Unajua shetani amewatesa sana watoto wangu. Wanadamu niliwaumba kwa sura na mfano wangu, lakini shetani amewafanya wamekuwa watoto wake. Wameniasi, wameniacha, wametenda dhambi, wanatenda uovu. Kwa hiyo ukienda duniani, wewe uchukue maovu yao badala yao, uchukue dhambi zao badala yao, chukua huzuni zao badala yao, chukua masikitiko yao badala yao. Haleluya! Ndipo Bwana Yesu akaja. Bwana Yesu alipokuja amesimama badala yetu. Haleluya! Yesu amesimama badala yako. Yale mahuzuni uliyojaa nayo moyoni, ukiamka unageuka huku uelewi, unageuka huku uelewi. Yesu mwenyewe miaka 2000 iliyopita alishayachukua. Biblia inasema kwamba hakika ameyachukua, ameyachukua yale masikitiko unayosikitika. Hivi kwa nini kila siku mimi nina mapepo? Hivi kwa nini mimi siolewi? Hivi kwa nini mimi ni masikini? Hivi kwa nini mimi sina kazi? Hivi kwa nini mimi kila siku nakosa chakula? Hivi kwa nini mimi nafeli mitihani? Hivi kwa nini watoto wangu wananisumbua? Kwa nini maisha yangu hayaendi? Kwa nini mume wangu ananitesa hivi? Hivi kwa nini watoto wangu wameharibika? Masikitiko, masikitiko, huzuni, huzuni. Unaamka ni huzuni, unalala ni huzuni, unasema afadhali ya jana, lakini leo walichonitenda hao watoto hao wamefanya kile na kile. Alichonitenda huyu mwanaume huyu leo amenifanyia hivi na vile, juzi alinifanyia kile, leo amenifanyia hiki. Huzuni baada ya huzuni, maisha yanakuwa ni magumu, masikitiko baada ya masikitiko. Lakini nakuletea habari njema, habari njema kutoka kwa mwana wa mkondoo wa Mungu Yesu Kristo aliye hai. Anasema ya kwamba aliyachukua yote juu ya mwili wake. Hutakiwi tena mwana wa Mungu, mtoto wa Jerusalem, kusikitika. Unaweza ukasema mimi sisikitiki, mimi sina huzuni. Ni kweli hayo huna, lakini kuna mengine hapa chini. Anasema ya kwamba mstari wa 5, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu. Unaweza ukawa kweli huna huzuni, huna masikitiko, lakini una makosa. Biblia anasema alichubuliwa kwa maovu yetu. Wakati wanampiga huyu Yesu, kumbuka Yesu ni Mungu, ametoka mbinguni. Mungu akasema ni mtume nani akaokoe wanadamu? Mbingu zilinyamaza kimya, malaika wote kimya. Yesu akasema Baba, nitume mimi nikawaokoe. Lakini alijua kwamba kuenda kuwaokoa si lele mama, ilikuwa ni kazi ngumu. Malaika waliogopa, kina malaika Mikaeli waliogopa. Walijua duniani huko kuna vita, walijua kuna njaa, walijua kuna dharau. Maana hapa tunasoma kwamba alidharauliwa, mtu ajuae sikitiko. Yesu Kristo alijua hata kuna mahuzuni kule, kuna kudharauliwa, kuna kubezwa, kuna kuchukiwa na watu. Hata maisha ya Yesu yalikuwa ni maisha ya kudharauliwa, ndugu zake wenyewe. Maana baada ya yeye walizaliwa ndugu wengine, watoto wa Yusufu. Walikuwa wakimdharau, wanamwambia si uende huko ukafanye miujiza, nenda na huko wakakufahamu. Maana hata hawakumwamini, walikuwa wanamdharau. Lakini alikuwa ni Mungu, alisimama badala yetu. Yale mateso unayopitia Yesu ameshayabeba, hutakiwi tena kuyabeba. Na ndio maana Baba amekaa mwezi mzima anafundisha habari za uchawi wa mafundo na mauti, kufiwa kila wakati. Ni nani analeta? Kwa mahangaiko yote unayohangaika, ni nani aliyeleta? Nani aliyefunga uchumi wako? Nani aliyefunga maisha yasisonge? Wengine wakigusa, kama ni biashara, akigusa kidogo anatoka. Kwa nini wewe hutoki? Kwa nini maisha hayaendi? Ni kwa sababu yuko yule anayekufunga mafungo yale wanayosema mafundo, uchawi wa mafundo yamkini amesha kufunga. Ndio maana unaona mambo hayaendi, kila ninachopanga hakiendi, kila ninachowaza hakiwezekani. Lakini wengine akiwaza kufanya jambo fulani, akitoka anaenda kutafuta kazi, ameshapata. Unajiuliza, au wale ni wema kuliko mimi? Adui mfunga mafundo amesha kufunga. Sasa leo huyu aliyefunga ni nani? Ni lazima tujiulize, wewe na mimi tujiulize, aliyefunga maisha yako ni nani? Ni nani aliyekufunga? Ni nani aliyeharibu maisha?
Ni nani anayeleta huzuni? Ni nani na ametoka wapi? Kama Yesu mwenyewe anasema huzuni zetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu ya mwili wake, masikitiko yetu ameyabeba, maovu yetu ameyabeba. Yale maovu yanatoka wapi? Lazima tujiulize jioni ya leo, na leo watapigwa upofu. Amen. Huwezi kumpigia Bwana makofi. Bwana yuko kazini. Unapompigia makofi ndivyo atakupa muujiza wako. Jioni ya leo wanaenda kutiwa giza, watapigwa upofu, watapigwa upofu na kiwi itawaingia machoni pao. Wale wote wanaofuatilia watoto wako, walioharibu ndoa, walioharibu biashara, leo wanapigwa upofu kwa jina la Yesu. Haleluya! Bwana Yesu hajawatuma. Hebu jiulize, ikiwa mimi nimeokoka, nampenda Yesu, naishi maisha matakatifu, kwa nini mabaya yananipata? Yupo anayefunga mafundo, anafunga yale mabaya unayoyaona, yupo. Ndio maana baba alikuwa anamwelezea, lakini miaka 2000 iliyopita Yesu ameshatangaza tuko huru. Amesema amechukua mizigo yetu juu ya mwili wake. Kama ni magonjwa akayabeba, kama ni taabu amezibeba, kama ni laana tulizolaaniwa Yesu alishabeba. Lakini ni nani anayetuletea? Yule mfunga mafundo aliyefunga maisha yetu, leo tutaenda kumfanyia kazi. Haleluya! Leo hii anapigwa kwa jina la Yesu. Ndio maana Yesu akasema kwamba Isaya anasabiri kwamba alijeruhiwa kwa makosa yetu. Hebu jiulize, ni makosa mangapi ulio nayo ambayo unatenda kwanza kila siku, japo umeokoka, hata nikiwepo na mimi, ni makosa mangapi? Simu tu ikiita ushamkosea Mungu kwa maneno, ushawaza mabaya, ukienda kulala ni makosa, ukitembea ni makosa, kila wakati makosa, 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 makosa. Lakini Yesu mwenyewe anasema aliyechukua makosa yetu. Yesu mwenyewe alishabeba adhabu ya amani yetu. Eti sina amani. Yesu anasema alishachukua adhabu ya amani yako. Yesu alipokuwa anapigwa ile mijeredi hakuwa amekosa chochote. Biblia inasema kwamba yeye hakutenda dhambi wala halikuwemo kosa ndani yake. Yesu Kristo alikuwa ni mtakatifu, alikuwa ni Mungu, alikuwa mwanakondoo asiye na ila, asiye na waa, mabaya ya kuonekana ndani yake. Hata walipokuwa wanamshtaki, walikuwa wanamshtaki kwa kumsingizia, si kwamba alikuwa ametenda makosa. Na ndio maana Mungu alimtoa tena kaburini. Yu hai leo, yu hai kwa ajili yetu, yu hai ili tukombolewe kwa damu yake, ile damu yake iliyokuwa imemwagika alipokuwa anapigwa mijeredi. Anasema hakika mijeredi wanipige tu, lakini namuokoa Sofia. Sofia hataishi maisha ya laana, laana ile ya magonjwa waliomwekea, hataishi kwenye vifungo vya taabu katika jina la Yesu. Na leo jioni ya leo, wewe mama ambaye uliwekwa kwenye vifungo vya giza, leo adui zako wanaenda kutiwa upofu, kama wakati ule wa Elisha, maadui zake walipokuwa wamekuja, watu wa Shamu wamekuja, jeshi limekuja, magari yamekuja, wamejipanga hapo, jeshi limejipanga na silaha zake, wanataka kumkamata Elisha. Elisha akasema, Bwana, wapige upofu. Wakawapigwa upofu. Ndivyo watakavyopigwa upofu adui zako. Jioni ya leo waliofunga maisha yako, hakika nakwambia jioni ya leo Bwana anasema anawapiga upofu, lakini pale utakapotamka kwa kinywa chako. Haleluya. Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya 6, sura ya 6. Tasoma kuanzia mstari wa 8 hadi wa 19 ili uelewe, maana wengi hamsomi Biblia. Jamani, nunueni Biblia, acheni mizaha. Acheni mizaha. Nakwambia hivi, acha mzaha. Simu ikipotea utanunua kiswaswadu. Kiswaswadu hakina Biblia. Nunueni Biblia jamani. Biblia zinakuja za uongo, Biblia za kuzimu, Biblia za kishetani. Kama unaweza kununua nguo ya 30,000, hivi Biblia unashindwa nini? Acheni mizaha mbele za Bwana. Hata tukisema saa hizi kila mtu anyoshe Biblia, watu hawana Biblia. Usijidanganye na daftari na kalamu. Issue iko kwenye Biblia. Kitabu gani? Haya, soma. Mpe maiki.
9. Sura ya 6 mstari wa 8 hadi wa 19.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli. Basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake, akasema, kituo changu kitakuwapo mahali fulani.
Yes.
Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washami. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuhadharishwa. Akajiokoa nafsi yake si mara moja wala si mara mbili. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili. Akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Akasema, enendeni mkamwangalia aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akaambiwa ya kwamba tazama, yuko Dothani. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa. Wakafika usiku.
Subiri, utaendelea baadaye. Umeishia 14. Utaendelea baadaye. Haleluya. Habari hii inaongelea mfalme wa Shamu. Alikuwa anafanya vita na wana wa Israeli. Usiku anapanga akiwa chumbani kwake, sijui na majemedali wake na makamando wake, anapanga kwamba kesho nitaweka kituo mahali fulani nipigane na mfalme wa Israeli. Kumbe Israeli kuna nabii wa Bwana. Anapoongea kule, anapopanga, yule nabii wa Bwana Mungu ameshamfunulia. Akamwambia mfalme wako, mfalme wa Shamu atakuja kesho kufanya vita, ila atakaa mahali fulani, usipite. Haleluya. Nilipokuwa nasoma habari hii nikacheka, nikafurahi, nikasema hakika tunaye nabii wa Bwana mahali hapa Jerusalemu, anayejua mipango ya adui juu ya maisha yetu. Hampigi makofi. Acheni uchoyo jamani, acheni uchoyo. Makofi ni kwa ajili ya sifa kwa Bwana. Mimi nina maiki hapa, siwezi kupiga tena makofi. Haleluya. Nilipokuwa nasoma habari hii nikasema tunaye nabii Jerusalem Apostolic City. Kumbuka ni mangapi ametutabiria jamani. Hivi hata wewe yule bibi pale, Bibi Joyce, maneno aliyomwambia mtumishi wa Mungu yaliyofanyika miaka yule mama yule hamjui. Si amefunguliwa yule mama? Si unaona anavyopendeza? Kama asingekuwa nabii wa Bwana wa kuyajua yaliyo sirini, wa kuyajua yaliyofichwa, je, yule mama angejua kwamba kuna maadui wanaochafua mwili wake kwa uchafu wao? Angeweza kujua? Yule mama inawezekana amehangaika kama alivyoambiwa, umehangaika kwa waganga sana, umeharibu mali zako sana, maisha hayaendi. Alipofika kwa nabii wa Bwana, baba yetu wa imani, akamwambia mambo yote, mambo yote yakawa hadharani. Nilipokuwa nasoma maandiko haya nikasema hakika tunaye nabii wa Bwana katika nyumba hii, nabii wa Bwana ambaye anafunuliwa siri za Bwana. Huyu ni nabii mkubwa, msimuone hivi. Tunapomuona sisi tunaona si ni baba tu, anakaa pale chini tu, hata hivyo hana kanisa kubwa tu. Kwa taarifa yako, ni nabii mkubwa mbele za Bwana. Lile jambo ambalo adui analiongea sirini, kumbuka ni wangapi tumeambiwa mambo ya sirini. Aliposema mambo ya sirini, sasa sikiliza, kuna watu mahali hapa wakiambiwa habari ya unabii wanazembea, wanapotezea. Unapopotezea, kama huyu mfalme wa Israeli angeweza kupotezea unabii aliyoambiwa na Elisha, angepigwa. Lakini Alipokuwa akiambiwa anatii saa ile ile, anaambiwa kwamba mfalme wa Shamu amesema kesho kituo chake kitakuwa mahali fulani, atakupiga. Mfalme akiambiwa vile hapiti njia ile, anakwepa, anapona. Mwisho mfalme sasa anasema kwamba basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili, akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mfalme akafikiri kwamba katikati ya watumishi wake kuna mtu ambaye ni mnafiki, ambaye anachukua mambo ya Shamu anawapelekea Waisraeli, Waisraeli wanampelekea mfalme wa Israeli, ndio maana hawezi kumpata kwenye vita. Lakini mtu mmoja akasema kwamba, mstari wa 12, mmojawapo wa watumishi wake akasema, kumbe katika wale watu wa Shami alikuwepo mtu anamjua Elisha. Akamwambia mtumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Haleluya! Baba yetu maneno mangapi ambayo ametuambia, ambaye adui wamenena malangoni kwako, we mwenyewe hukujua wala hukutambua, lakini akakwambia adui amefanya 1 2 3 katika maisha yako. Adui hata majina anawatambua, anawasema, anasema nimemuona mtu fulani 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 anafanya hivi, anafanya hivi, anasema ni kweli, mtu anasema ni kweli. Mimi mwenyewe alipokuwa akiniambia unabii wangu nilikuwa nafurahi sana, maana nilikuwa namsihi Bwana, Bwana nakuomba, Bwana sema na mtumishi wako. Najua Mungu akisema naye ile habari imekwisha kazi. Haleluya. Ndipo mfalme akaambiwa yupo mtu katika Israeli, lolote unaloliongea chumbani kwako kwa siri. Ina maana hata akiongea na mke wake chumbani, yule nabii anajua. Hivyo ndicho Mungu amempa. Baba, ubarikiwe sana. Huyu baba si baba wa kawaida kama tunavyomuona, kama tulivyomzoea. Ni mtu fulani Mungu anampeleka mahali fulani, anaenda kuwa dude fulani. Haleluya! Kama Eliya alikuwa nabii anayejua ya chumbani kwake mfalme, Apostle John hajuagi. Akamwambia yule binti, binti, huwa unawaza 1 2 3. Binti akasema ni kweli. Wangapi tumetolewa unabii hapa ambao mimi sijui kama huwa mnajiuliza, lakini Mama Ray aliniambia, mama, nimefunga siku 7 nikimsihi Mungu, mtumishi wa Mungu anione, anione, nimeteseka, nimehangaika, maisha yangu yamekuwa ni kuhangaika hangaika, sielewi elewi ninaishije, yani maisha hayaendi kabisa. Nimefunga siku 7, leo ni ya 7. Nikamwambia kweli, na tunaishi pamoja, sikujua amefunga. Akasema ilikuwa ni siri yangu, sikutaka kutangaza, lakini leo ameniona. Ni kweli huyo babu kila siku ananitokea. Ina maana alikuwa anaona mambo yanayomtokea baba yetu, akaonyeshwa alipokuwa anamsihi Mungu, Mungu akampa picha baba. Haleluya. Sasa mwenzangu na mimi hata uombi, wewe unakuja kanisani ukiambia omba uombi, ukiambia omba nyumbani uombi, kanisani uombi. Unasema mbona wengine wanaonwa? Ni kweli wengine wana neema hiyo, hajaomba anapewa. Kuna watu wana neema. Wewe ndio mizimu ya kwenu ilishakufunika. Mapepo ndio, yani ukitembea ni giza nene. Unakuja kanisani yani hata uonekani. Hivi unajua kwamba, kumbuka baba siku ya mkesha akasema akaona mtoto anaachilia giza, anaachilia giza. Huku yuko madhabahuni anaachilia kwamba tubarikiwe. Yule mtoto kule anaachilia giza, maana yake anawanga. Sasa kama unakuja kanisani hivi, una habari kwamba unapokuja kanisani wale watesi wako wana macho, wanakuona, anaenda kanisani huyo, twende tukamtie giza asionekane mbele za Bwana kabisa. Wanakufunika, wanakutia giza, sio wanamtia mtumishi upofu, wanakutia giza wewe usionekane. Mama yule akasema nimefunga, mimi mwenyewe nikasema ha, kumbe tunatakiwa hata tufunge kwa ajili ya hilo. Akasema nimefunga mama siku 7, yote aliyoniambia ni ukweli. Na mama yule akafunguliwa. Haleluya. Sasa na sisi tunaye nabii wa Bwana. Ikiwa nabii wa Bwana alikuwa anayaona mambo ya chumbani kwa mfalme, na sisi tunaye nabii hapa Anayeyaona mambo mazito ambaye adui anatengeneza kuharibu maisha yetu, anakuja anatuambia hadharani, anasema wewe kuna 1 2 3, kuna hiki na kile. Wengine wanaambiwa angalia, anaona mauti, mauti kwa mume wako. Mimi niliambiwa kuna antena nyumbani, mimi sijawahi kuziona wala sijawahi kuwaza. Nilienda ndani siku hiyo sikulala, kwanza nilivurugwa, nikasema yani antena wananiwekea, najifanya hapa ninaomba, kumbe wananichungulia tu, wananiona sina jicho. Lakini nabii wa Bwana amechungulia, ameona chumba changu, ananiambia upande wa kushoto, nenda upande wa kushoto. Na kweli ukiingia chumbani kwangu unaingia mlango hivi, kuna upande huu ni ukuta, kuna upande wa kushoto. Nikasema kumbe hapa ndio mmekaa, nikalenga pale pale, nikarusha mishale pale pale. Niliposikia nina amani nikaacha, nikajua wamepigwa. Bila yeye kuona kilicho chumbani kwangu, angeendelea kuishi. Inawezekana ni mjusi yuko pale, amekuwa ni antena ya mchawi. Ni nini kilicho katika maisha yako? Lakini tunaye nabii wa Bwana, ataona mengi kuliko hayo aliyoyaona. Haleluya, haleluya. Tuendelee. Lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Maajabu. Mfalme sasa anasema, mfalme hapo akasema, mstari wa 13 akasema, enendeni. Mfalme anatoa amri, mkamwangalia aliko nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Eti akamchukue. Mtu ambaye anakuona chumbani kwako utamchukua kweli? Yaani ukute amelala tu, mengine ulioongea ameyasikia, na hilo si analisikia. Haleluya. Nikwambie kitu, Biblia inasema kwamba macho ya mioyo yetu yatiwe nuru. Tunapokuwa vipofu maisha hayataenda. Unapopiga hatua wanakuvuta nyuma, unasema ile biashara nilifanya hivi na vile ndio maana imekuwa vile. Kumbe kwa sababu ya upofu, ungekuwa na jicho ungegundua kwamba kumbe adui alitia kimavi pale, ili ile dili likaharibika. Haleluya. Eti akamchukue, akaambiwa ya kwamba tazama yuko Dothani. Kwa hiyo akapeleka huko farasi, farasi, sema farasi. Hivi Elisha saa hiyo hata akifumba macho anawaona. Wakapeleka farasi, wakapeleka magari na jeshi kubwa. Wakafika usiku. Walipofika usiku, wakauzingira mji ule upande zote, hata asubuhi na mapema. Mstari wa 15, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe, yani alama ya kushangaa, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Hivi yule mfalme alipeleka kitu gani? Alipeleka farasi, magari na jeshi kubwa. Na hapa wakaamka asubuhi, yule mtumishi sasa ndio anaviona pale. Asubuhi na mapema mtumishi wake anasema kwamba pana jeshi, jeshi la watu, jeshi lile ni watu na farasi na magari, wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Kama sisi hapa hatuoni vya rohoni. Lakini mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia, akamjibu, we siogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Yaani hajasema katika jina la Yesu nafunga leo wasituone. Anajua hata walio walinzi wanaowalinda ni wengi. Sasa jioni ya leo, mwana wa Mungu, cha kwanza, kabla hujawatia upofu adui zako, ni lazima utambue kwamba unao ulinzi. Unajua watu wameokoka lakini ni waoga sana. Mtu anaingia kulala akisikia nyau analia, eti nyau analia kama mtu. Mtu anatetemeka, anavuta shuka, anazidi kujifunika, anachungulia. Unachungulia nini mwana wa Apostolic City? Uko kwenye madhabahu yenye nguvu. Haleluya. Jamani, hakuna watu waoga hapa. Neema, unatokaga nje usiku?
Watu wameweka ndoo ndani, wanaogopa kwa sababu ya uoga. Lakini kumbuka, unalindwa na nguvu za Mungu. Hapa Elisha anamwambia usiogope, maana walio upande wetu, walio pamoja nasi ni wengi kuliko hao. Sasa anatetemeka, tutafanyaje baba? Anamwambia baba, leo tutakwisha, yani tumekwisha baba. Hivi umeona majeshi, umeona baba, umeona mabunduki hayo? Hivi baba, umeona hayo magari yao? Yani watu wawili wanafuatwa na jeshi, magari, wanafuatwa mafarasi, mafarasi wa kivita. Yule farasi akikimbia gari haioni ndani, ni farasi wa kivita. Gehazi akajua kwamba hapa tumekwisha. Ndivyo baba, hata watoto wako walivyo ni waoga, na ndio maana utaona mtu anatumia jiwe, anaweka jiwe, anaenda pale, anatoroka baba. Siku moja anaenda pale, leo kuna jiwe. Siku moja nikasikia mtumishi wa Mungu anasema, yani leo aliwarukisha kichura. Nasikia siku hiyo walisikia siku hiyo ni siku ya jiwe, yani hapatoshi hapa, yani huweki, huna pa kuweka mguu, watu wamejaa, watu wameshonana, kisa wanataka jiwe. Na watu waliookoka wanakimbilia lile jiwe. Mimi nilisema kwamba sitaki hivi vitu kwa sababu havikuwepo tangu mwanzo. Kwa nini vije wakati huu? Nimeokoka na zaidi ya miaka 30. Hivi vitu sikuwahi, yani maisha yangu, yani robo tatu ya maisha yangu sikuwahi kuviona nikiwa ndani ya Yesu. Lakini kuna watu wameokoka wanatumia vile vitu, wanasema ninajikinga na mchawi, nasema najikinga na mashetani. Unajikinga na mashetani. Leo utiwe imani kwa jina la Yesu. Leo utiwe imani kwa jina la Yesu. Achana na vitu vya kuona kwa macho ya damu na nyama. Tunaye Mungu aliye hai asiyeonekana, anayeabudiwa katika roho na kweli. Ukimwabudu katika roho na kweli anakulinda. Haya, huyu Elisha alikuwa na vitu. Alimwambia chukua lile jiwe, jifunge, au chukua hiki na kile, jipake mafuta, hawatakuona. Alimwambia vile. Tufuate Biblia. Haleluya. Anasema kwamba akamwambia, akasema, akamjibu, siogope, maana walio upande pamoja nasi, yani pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Yani wale wa mfalme waliokuja ni wachache. Ukiwaangalia kwa macho ni jeshi kubwa, ni wengi sana, wanatisha. Lakini mtumishi wa Mungu anamwambia, yani walio upande wetu pamoja nasi ni wengi zaidi ya hayo. Naona alikuwa bado anatetemeka, akamwambia Elisha akaomba, sema akaomba. Akasema, e Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Elia anaomba, Baba, mpe macho sasa ya rohoni aone, maana anaogopa, ameishiwa nguvu, sijui alikuwa anataka kutoroka. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi, na yule mfalme wa Shamu ameleta nini? Na hapa magari ya moto, hata moto hajaja nao. Hapa kuna farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Sasa basi, mstari wa 18. Na walipomteremkia Elisha akamwomba Bwana. Yaani wamekuja wamezunguka lakini hawajamfikia. Walipomteremkia Elisha akamwomba Bwana akasema, wapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Hakuhangaika sana, alitamka tu. Tunapomuomba Mungu tuamini kwamba Mungu yupo. Unapotamka neno lolote amini ya kwamba Mungu ametenda. Biblia inasema kwamba pasipo imani, unapoona kitu chochote usiku kinakutishatisha, unalo neno la Mungu, wewe tamka chochote. Wewe tamka kwamba malaika wa Bwana wako hapa wananilinda, mnahangaika bure. Ukitamka vile, wale malaika tayari umewapa kazi, watafanya kazi ya kupiga adui zako. Lakini tatizo sisi uoga. Mtu umeokoka unaweka Biblia kichwani eti ndio mlinzi. Biblia inakaa moyoni, sio kichwani. Tuache tabia mbaya. Amen. Haya, wapige upofu. Na malizia, tuombe, tuwapige upofu. Elisha akawaambia, alipoomba kwamba Baba wapige upofu, Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Jioni ya leo nakutangazia mwana wa Yerusalemu, jioni ya leo kwa neno lako watapigwa upofu wale ambao walikuja kuharibu maisha yako. Jioni ya leo kwa neno lako, kwa nasema kwa neno lako, kwa neno lako leo watapigwa upofu, kwa neno lako leo watapotea kwa jina la Yesu. Haleluya! Kwa neno la Elisha walipigwa upofu. Elisha ni nani na wewe ni nani na mimi ni nani? Si ni watoto wa Mungu? Kwa neno, sema kwa neno langu watapigwa upofu. Maana wapigwa upofu kwa sababu kila siku unaombewa, unarudia yale yale. Unaombewa, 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 unaombewa. Ukisema naacha uovu, uovu tena unakufuatilia. Wapo wanaoleta. Ukisema umeombewa sasa unaenda kubarikiwa, tena balaa zinakuja, mikosi inakuja, zile taabu za maisha, mihangaiko ya maisha, wanaenda wanaifunga. Yani unafunguliwa yale mafundo, wanaenda wanafunga mafundo mengine. Leo tunawapiga upofu wasituone tena. Ni nani anayekufuatilia? Huyu anayekufuatilia ametoka wapi? Ni nani aliyemtuma? Ni nani aliyemtuma akufuatilia maisha yako, aharibu afya yako? Ni nani huyu? Ametoka wapi? Leo tunampiga upofu. Ikiwa ni mizimu ya wazee waliopita kale, sisi hatuyatambui. Hatuishi kwa sababu ya wahenga, hatuishi kwa sababu ya mizimu ya baba na bibi. Sisi tunatambua tunaye Mungu, mfalme wa amani, mshauri wa ajabu, Yesu Kristo. Huyo Yesu Kristo ndiye baba yetu. Yeye ni mzee wa siku, nywele zake Biblia inasema ni nyeupe kama theluji. Haleluya! Achana na yale mazee ya mizimu mizimu ambayo yanatuletea vitu ndotoni. Leo tunawapiga upofu wale wafu wanaotufuata tukiwa tumelala. Watu wanaota wafu, unaota watu waliokufa, wanakukaribisha, wanakuita kwao. Wangapi wanaota watu waliokufa? Wanyoshe mkono. Usiogope, si tunataka kuwapiga upofu. Unaangalia kwamba fulani anyoshe ndio unyoshe. Kila mtu analalaga kivyake. Jamani, ikiwa unaota watu waliokufa, maana yake unakaribishwa kule walikoenda. Maana yake unaitwa karibu. Tena wanakuja kwa upendo kabisa. Kama ni baba anakuja na mwana. Wote wanaoharibu maisha, piga upofu. Kwa nini unawaacha yani wakikutazama, wakiweka rada zao wanakuona, wakipiga kamera zao wanakuona, kila unachokifanya wanakiona. Ukitoka kwenye biashara unahesabu pesa zako, wanaona leo amepata, kesho wanafunga, kesho wanaharibu. Wakiona leo ndoa ina furaha, wanaleta huzuni, leo wanatiwa upofu leo. Biblia inasema mtumishi wa Mungu alipotamka vile, mstari wa 18, na walipomteremkia Elisha akamwomba Bwana akasema, wapige upofu na kusihi watu hawa, wapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga upofu sawasawa na neno la Elisha. 19, Elisha akawaambia, Elisha sasa anaambia, njia hii sio na mji huu sio. Yaani wana macho lakini hawaoni. Njia hii sio na mji huu sio, nifuateni mimi nami nitawapeleka kwa mtu yule mnayemtafuta, wakati ni yeye. Akawapeleka Samaria kwa mfalme. Hata walipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana, wafumbue macho watu hawa. Sisi hatutawafumbua macho kwa jina la Yesu. Leo tunaenda kukokotoa macho yao. Yaani macho yao sio kwamba tunatia upofu tu. Kama wakati ule Paulo mtume alimtia upofu yule mchawi, baadaye akafunguliwa macho, maana aliomba rehema. Sisi tunawatia upofu moja kwa moja. Aidha tunatoboa macho yao. Leo kukamate kisu cha Bwana kwa jina la Yesu, au kamate upanga wa Roho. Leo ni kutoboa macho yao. Toboa macho yao, unatoboa macho yao kwa damu ya mwana-kondoo. Haleluya! Hebu simama mwana wa Mungu, tuanze kuwatoboa. Kwanza kaa nikwambie ushuhuda kidogo. Juzi nikaomba maombi yangu binafsi nikamaliza. Nikiwa gengeni nilisoma neno sana. Mimi niko hivi, nikisoma neno sana alafu nika kwa kuchache tu lazima niote ndoto. Lakini nikienda kulala bila kusoma neno huwa sioti. Nilishagundua hilo. Nikaota hivi.
Kuna gorofa moja, lakini niliona tuko wengi, ni washirika wa hapa. Niliyemfahamu ni Mama Noeli tu ndiye nilimfahamu, lakini nilikuwa naona ni watu tuliookoka. Tukiwa kwenye lile jengo ni gorofa moja, naelewa maana ya gorofa moja. Kwa hiyo kuna mtu nje anatuhimiza kama kiongozi, anasema piteni muingie. Wale watu wanaogopa, wanasema naogopa, naogopa, lakini kuna maaskari wana mitutu, yaani wanalenga kule mlangoni kwamba watakapokuja kuingia hapa, wakipanda juu, yani wanakushuti. Mnajua mtutu, wako standby. Lakini yule kiongozi anasema ingia, anaongea hawamsikii. Mimi nikawa najiuliza, mbona watu sasa wanaingia, mbona hata hawawafanyi chochote? Na mimi nikawa nimepanda, nachungulia kule juu sasa, naona watu wanazidi kupanda, watu wanazidi kuingia, yani watu wanaingia, kila anayekuja yule kiongozi anaambia wewe ingia, hawakuoni, ingia. Wanaingia walinzi maadui wamezingira jengo, na kiongozi anasema wewe nenda, ingia ndani. Watu wanaingia ile jengo la kwanza, wanapanda ile gorofa sasa, kuna vioo alafu kuna pazia. Mimi nikaenda ninachungulia hivi. Nakwambia Mama Noeli ndio nilimfahamu, na nilikuwa taswira inakuja ni kanisani, ni watu wa kanisani wa mahali hapa, kwa sababu Mama Noeli si wa hapa, si ningeona wa kijijini kwetu. Kwa hiyo nilipoamka nilijua hii ni ya madhabahu hii. Nikauliza yule kiongozi, ilikuwa kuwaje watu hawa maadui hawa hawatuoni? Akaniambia kwamba sisi tunalindwa na nguvu za Mungu, yani walio upande wetu ni wengi sana, na ndio maana wao wanataka watuone, lakini sisi tumefichwa. Yani wao unapita unapuyanga puyanga, wameweka vibuyu vyao pale, matunguli yao, kila kitu cha uchawi wao wameweka. Akipita hapa leo anakoma, anapata stroke. Lakini kumbe unapopita pale mahali ukanyagi, malaika wa Bwana ishakubeba, unatembea juu kwa juu. Ile ndoto niliiona ni ya ajabu. Tuliingia wote ndani na yule kiongozi akaingia. Baadaye tunawachungulia madirishani kwa chini, wanajeshi kabisa wana silaha. Tunaona wanaondoka mmoja mmoja, wanaondoka. Tukasema wameondoka, hawajatuona kabisa. Haleluya. Nilipokuwa naandaa somo, nahangaika natafuta somo, nikaambiwa si unalo somo hilo hapo somo. Wanapigwa. Mtoto mzuri, mtoto ndio amesema vizuri, wengine hawajaelewa. Wanapigwa. Adui zetu lazima wapige upofu. Kama Mungu amenionyesha kwamba wamepigwa, mwenzake analindwa. Fikiria watu, mke mwenzake, watu hawapendani, lakini kwa sababu ya cheo chake, ili huzuni isiingie kwenye familia, hata mke mwenzake analindwa. Sembuse sisi watu wa Mungu tuliookoka, mbona hatujiamini jamani? Hebu leo basi tukawapige upofu kama Elisha. Naomba tusimame. Haleluya. Ikaposha kaparata ya manda.
Je, kuna
Kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza.
Je, kuna
Kuna neno gumu lolote Baba usiloliweza.
usilo je, kuna
Kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza.
neno, je,
Kuna neno gumu lolote Baba usiloliweza. Si kwa majeshi
kwa majeshi
wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu
Si kwa majeshi wala silaha, kwa Roho Takatifu, si kwa majeshi
Leo adui zetu wote wanapigwa upofu. Leo tunatoboa toboa macho yao. Silaha ni Roho Mtakatifu tu, mwana wa Mungu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
wala kwa si kwa majeshi
Si kwa majeshi silaha,
wala ni kwa Roho
Mtakatifu. Nguvu za giza, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Paza sauti yako, mwambie Bwana, giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
nguvu za
Nguvu za wachawi, nguvu za wachawi zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za mapepo, nguvu za mapepo zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za mizimu, nguvu za mizimu zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Kwa jina la Bwana Yesu. Kwa jina la Bwana Yesu, kila nguvu inayokutesa leo imeshindwa. Kila nguvu iliyosimama maishani mwako kulinda maisha yako leo ni mwisho. Leo tunaweka upofu kwa maadui zetu. Sema, Baba wa mbinguni, nimesikia neno lako.
Nimesikia neno lako.
Elisha mtumishi wako alikuwa akisikia maneno ya adui za mfalme wa Israeli.
Elisha mtumishi wako alikuwa akisikia maneno ya adui za mfalme wa Israeli.
Wewe Bwana Yesu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ulimjulisha Elisha, na Elisha mtumishi wako alimjulisha mfalme wa Israeli.
Wewe Bwana Yesu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ulimjulisha Elisha, na Elisha mtumishi wako alimjulisha mfalme wa Israeli.
Bwana Yesu, na leo na mimi Baba umenifundisha neno lako, nimesikia, nimeelewa.
Ee Bwana Yesu, na leo na mimi Baba umenifundisha neno lako, nimesikia, nimeelewa.
Kumbe Elisha alipotamka kwa neno lako, kwa neno lake, alikusihi kwa kinywa chake, ukawapiga upofu.
Kumbe Elisha alipotamka kwa neno lako, kwa neno lake, alikusihi kwa kinywa chake ukawapiga upofu.
Na mimi Baba, naomba uinue mikono yako juu, sema, Bwana Yesu, na mimi Baba nimeinua mikono yangu mbele za, ninaomba kinywa chenye mamlaka, chenye nguvu, kinywa cha Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Na mimi Baba, ee Bwana Yesu, na mimi Baba nimeinua mikono yangu mbele zako, ninaomba kinywa chenye mamlaka, chenye nguvu, kinywa cha Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Baba, naomba kinywa.
Ee Baba, naomba kinywa.
Ulimpa Elisha kinywa, alipotamka ikawa.
Ulimpa Elisha kinywa, alipotamka ikawa.
Naomba Baba, na mimi leo ninavaa kinywa cha Bwana Yesu, nitakapotamka sauti yangu, sauti yako, maneno yangu, maneno yako, nikitamka iwe hivyo nilivyotamka, maana imeandikwa, sauti ya Bwana ina nguvu.
Naomba Baba, na mimi leo ninavaa kinywa cha Bwana Yesu, nitakapotamka sauti yangu, sauti yako, maneno yangu, maneno yako, nikitamka iwe hivyo nilivyotamka, maana imeandikwa, sauti ya Bwana ina nguvu.
Baba Mungu, leo navaa kinywa chenye nguvu, chenye uweza, navaa sauti ya kimbingu.
Baba Mungu, leo navaa kinywa chenye nguvu, chenye uwezo, navaa sauti ya kimbingu.
Mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mtu wa mbinguni, mimi ni mwana wa ufalme.
Mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mtu wa mbinguni, mimi ni mwana wa ufalme.
Nikitamka inakuwa kwa jina la Yesu.
Nikitamka inakuwa kwa jina la Yesu.
Kama wafalme wa dunia hii wanavyotamka ikawa, Na mimi mwana Jerusalem Apostolic City, navaa kinywa cha Yesu Kristo, nikisema inakuwa hivyo, Navaa kinywa.
Kama wafalme wa dunia hii wanavyotamka ikawa. Na mimi mwana Jerusalem Apostolic City, navaa kinywa cha Yesu Kristo, nikisema inakuwa hivyo. Navaa kinywa.
Bwana Yesu, Ninaomba, naomba utakase, naomba rehema.
Ee Bwana Yesu, Ninaomba, naomba utakase, naomba rehema.
Kinywa hiki hiki kinanena mabaya, kinywa hiki hiki kinakusifu wewe.
Kinywa hiki hiki kinanena mabaya, kinywa hiki kinakusifu wewe.
E Bwana Yesu, yamkini kinywa changu hakistahili kuwa kinywa chako.
Ee Bwana Yesu, yamkini kinywa changu hakistahili kuwa kinywa chako.
Naomba utakase, damu ya Yesu inisafishe kinywa changu, nafsi yangu, roho yangu, mwili wangu, moyo wangu umewaza mabaya, lakini Baba, leo naomba uponyaji kwenye mwili wangu, nafsi yangu na roho yangu.
Naomba utakase. Damu ya Yesu inisafishe kinywa changu, nafsi yangu, roho yangu, mwili wangu, moyo wangu umewaza mabaya, lakini Baba, leo naomba uponyaji kwenye mwili wangu, nafsi yangu na roho yangu.
Naomba utakase, naomba utakase, naomba damu yako ya thamani ya agano jipya, ikiwa kuna damu iliyowekwa kwenye kinywa changu, nikanena uovu, nikanena ubatili, nikanena uchafu, nikatoa maneno machafu kwenye kinywa changu, kinywa hicho hakistahili kuitwa kinywa cha mwana wa Mungu.
Naomba utakase, naomba utakase, naomba damu yako ya thamani ya agano jipya, ikiwa kuna damu iliyowekwa kwenye kinywa changu, nikanena uovu, nikanena ubatili, nikanena uchafu, nikatoa maneno machafu kwenye kinywa changu, kinywa hichi hakistahili kuitwa kinywa cha mwana wa Mungu.
Baba, leo naomba kinywa hiki kitakasike, ulimi wangu utakasike, sauti yangu itakasike kwa damu ya Yesu.
Baba, leo naomba kinywa hiki kitakasike, ulimi wangu utakasike, sauti yangu itakasike kwa damu ya Yesu.
Naomba nitakasike, naomba nitakasike, naomba utamke kwa sauti, naomba nitakasike, naomba nitakasike.
Naomba unitakasike, naomba nitakasike, naomba nitakasike, naomba nitakasike.
Baba Mungu, ninaomba ili niwe na kinywa chenye mamlaka, kinywa cha mtu wa mbinguni.
Ee Baba Mungu, ninaomba ili niwe na kinywa chenye mamlaka, kinywa cha mtu wa mbinguni.
Ninaomba nitakasike, naomba utakase mwili wangu utakasike, nafsi yangu itakasike, roho yangu itakasike kwa damu ya Yesu.
Ninaomba nitakasike, naomba utakase mwili wangu utakasike, nafsi yangu itakasike, roho yangu itakasike kwa damu ya Yesu.
Imeandikwa, vitu vyote utakaswa kwa damu yako, pasipo damu hakuna ondoleo.
Imeandikwa, vitu vyote hutakaswa kwa damu yako, pasipo damu hakuna ondoleo.
Bwana Yesu, ni kweli kinywa hiki kimekunywa damu za watu, za wanyama, bila mimi kujua au kwa kujua, nilipolala au nikiwa naona.
Ee Bwana Yesu, ni kweli kinywa hiki kimekunywa damu za watu, za wanyama, bila mimi kujua, au kwa kujua, nilipolala au nikiwa naona.
Bwana Yesu, kinywa hiki kimetafuna vitu vichafu mbele zako, nimekuwa sifai.
Ee Bwana Yesu, kinywa hiki kimetafuna vitu vichafu mbele zako, nimekuwa sifai.
Ndio maana nikisema haiwi.
Ndio maana nikisema haiwi.
Naomba Baba, leo kinywa changu kitakaswe, ulimi wangu utakasike, sauti yangu itakasike, yale maneno yaliyotoka ndani ya moyo wangu kupitia kinywa changu.
Naomba Baba, leo kinywa changu kikatakaswe, ulimi wangu utakasike, sauti yangu itakasike, yale maneno yaliyotoka ndani ya moyo wangu kupitia kinywa changu.
Bwana, nikakukosea, leo natubu, naomba msamaha, naomba rehema, maana umesema tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, maana kwa vinywa vyetu tunaua, kwa vinywa vyetu tunasengenya, kwa vinywa vyetu tunapiga kwa siri.
Ee Bwana, nikakukosea, leo natubu, naomba msamaha, naomba rehema, maana umesema tukisema hatuna dhambi tutajidanganya wenyewe, maana kwa vinywa vyetu tunaua, kwa vinywa vyetu tunasengenya, kwa vinywa vyetu tunapiga kwa siri.
Baba, tunaomba, naomba mimi mwana wako unihurumie Baba.
Baba, tunaomba, naomba mimi mwana wako unihurumie Baba.
Leo ninavaa kinywa chenye nguvu kwa damu yako.
Leo ninavaa kinywa chenye nguvu kwa damu yako.
Achilia damu, achilia damu inayonena mema, ikanene mema juu yangu mimi, ninapotamka iwe hivyo, na nitakapolala niwaone watesi wa maisha yangu, maadui walioharibu maisha yangu, familia yangu, kazi yangu, biashara yangu, watoto wangu.
Achilia damu, achilia damu inayonena mema, ikanene mema juu yangu mimi, ninapotamka iwe hivyo, na nitakapolala niwaone watesi wa maisha yangu, maadui walioharibu maisha yangu, familia yangu, kazi yangu, biashara yangu, watoto wangu.
Bwana, niwaone wamepigwa upofu.
Ee Bwana, niwaone wamepigwa upofu.
Elisha aliwapiga upofu na wakamfuata, akawaambia watu, mtu yule mnayemtafuta hayupo hapa, na mji huu sio huo mnaotafuta.
Elisha aliwapiga upofu nao wakamfuata, akawaambia, mtu yule mnayemtafuta hayupo hapa, na mji huu sio huo mnaotafuta.
Bwana Yesu, na mimi leo nitawaona kwenye ndoto zangu, nikiwa nimelala au nikiwaona wazi wazi.
Ee Bwana Yesu, na mimi leo nitawaona kwenye ndoto zao, nikiwa nimelala au nikiwaona wazi wazi.
Bwana Yesu, maana imeandikwa, siku za mwisho Roho wako atakuwa juu yetu, wana wetu na binti zetu watajazwa huyo Roho Mtakatifu.
Ee Bwana Yesu, maana imeandikwa, siku za mwisho Roho wako atakuwa juu yetu, wana wetu na binti zetu watajazwa huyo Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, na kuomba usiku wa leo au mahali hapa kwenye madhabahu yako unifungue macho niwaone walioharibu maisha yangu, wanaonirudisha nyuma nisipige hatua, wanaonifunga nisipate kazi.
Ee Roho Mtakatifu, na kuomba usiku wa leo au mahali hapa kwenye madhabahu yako unifungue macho niwaone walioharibu maisha yangu, wanaonirudisha nyuma nisipige hatua, wanaonifunga nisipate kazi.
Baba, leo hii wapige upofu waliotegesha mitambo ndani ya nyumba yangu, waliotegesha kamera, waliotegesha TV za kichawi, kamera za kichawi, rada za kichawi, kwa jina la Yesu, ndani ya nyumba yangu, kiumbe chochote, wadudu, wanyama, ndege, jicho la wachawi lililokuwa ndani ya maisha yangu, leo hii nalitoboa, nalitoboa.
Baba, leo hii wapige upofu waliotegesha mitambo ndani ya nyumba yangu, waliotegesha kamera, waliotegesha TV za kichawi, kamera za kichawi, rada za kichawi, kwa jina la Yesu, ndani ya nyumba yangu, kiumbe chochote, wadudu, wanyama, ndege, jicho la wachawi lililokuwa ndani ya maisha yangu, leo hii nalitoboa, nalitoboa.
Waliochungulia maisha yangu wakaniona nimefunguliwa, nataka kupenya, nataka kuolewa, nataka
Waliochungulia maisha yangu, wakaniona nimefunguliwa, nataka kupenya, nataka kuolewa,